Lakini unakumbuka.
Mhm.
Yaani nataka nikwambie hivi.
Mm.
Unajua sisi sasa hivi tushakuwa wakubwa.
Watu wakubwa. Kiumri au
Ukubwa nauzungumzia hapa kwamba mume wangu sasa hivi kipato chako kimefanya nini?
eh.
Kishaongezeka.
Okay.
Umeona eh?
Hilo jambo la kumshukuru Mungu.
Ehe.
Niambie.
Watoto wa mjini wanasema umekuwa tajiri sasa hivi, yani tajiri wewe.
Hizo sifa mke wangu ananipa mabichwa.
Ah, sikupi mabisho kwa sababu si kitu kinaonekana bwana.
Okay, niambie. Mm.
Sasa basi nataka umtafute mlinzi.
Mlinzi.
Yaani fanya mchakato wa kumtafuta mlinzi ili aweze kutulindia hizi mali zetu za hapa ndani. Maana usitegemee tu sijui security nini sijui umeme ile ulioweka katika huo ukuta wako huko.
Ah. Mm.
Ah, inatakiwa apatikane na mtu wa kulinda mali za humu ndani.
Lakini hilo wazo wako ni kweli zuri sana tu. Lakini sasa huyo mlinzi.
Ehe.
Sasa hapa tuwachukue wale washirika au tufanyaje?
Yaani hapo wewe mwenyewe utaangalia, lakini wa kampuni ndio itakuwa vizuri zaidi.
Wa kampuni.
Ehe.
Mm.
Halafu wewe si una dalali wako yule?
Yupi? Huyu Mchaga wa Kishumundu?
Eh.
Kiwewe?
Ehe. Yule ndo umtumie kwa sababu gani yule?
Mm.
Mimi naonaga anafanyaga vitu vyenye akili sana.
Eti eh?
Eh, unakumbuka toka alipotuletea udada humu ndani, dada yetu wa kazi.
Eh.
Yaani sijui inakuwaje. Yaani unajua anatafuta watu ambao wanaeleweka.
Sasa huyu Kiwewe. Yeye dalali wa madada yeye. Dalali wa vyumba yeye. Sasa hivi tena dalali wa walinzi yeye mwenyewe. Mbona jamaa kila kazi ni ya kwake sasa?
Wewe cha kufanya mpigie simu alafu muulize na uwezekano wa kupata mlinzi.
Ila tukimpata itasaidia sana. Sababu mimi mwenyewe najua tunapokuwa tunatoka hapa nyumbani hatujui usalama hapa nyumbani panakuwaje.
Kabisa, hilo ndo niloliangalia. Kwa sababu gani? Unajua nikwambie kitu.
Mm.
Unajua hata wa madada wa kazi.
Eh.
Dada wa kazi hata yule shamba boy tuliokuwa naye anaweza akawa ameingia humu ndani akachukua vitu akawa anaondoka navyo watu wasione.
Eh. Aha.
Umeona eh?
Kwa maana hiyo tumpatapo huyo mlinzi lazima tuwe makini naye sana. Na kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba ajue mazingira yetu.
Hilo ndo la muhimu.
Lazima awe ni mtu wa kujua kwamba sisi tunatokaje au ajali kutoka kwetu na kuingia kwetu.
Ndio. Ndio.
Ajali mazingira haya hapa nyumbani, kuangalia mali za hapa nyumbani zinakaaje kaaje. Sasa ngoja nifanye hivi, nimtafute huyo Kiwewe, sawa? Then nitakavyoafikiana naye na mimi nitakurejeshea jibu.
Itakuwa vizuri.
Sawa eh? Basi hamna shida. Sasa ngoja niende mara moja hapo nje. Nitaliweka sawa hili swala.
Uende ukaongee naye sasa hivi.
Nampigia simu, hamna shida.
Eh. Eh.
Haya poa.
Ehe, niambie ndugu Kiamba, kwa sababu umenielezea, lakini kama sijakupatapata
Wewe si unajua kazi yako maarufu hapa mjini ni nini?
sana, yaani sana.
Dalali wa kimataifa, si ndio? Bwana, sasa nilikuwa nazungumza jambo moja hivi na mke wangu nyumbani. Tumejaribu kudiscuss kuhusu pale mazingira pale nyumbani.
Hivyo mke wako yupo?
Yupo.
Lakini mke wako kanawili, yaani amekuwa na ngozi soft vipi?
Na si anatunzwa?
Ana kibendi tayari, kibendi eti eh?
Hicho ni lazima. Kibeni ni wajibu kabisa.
Ndio maana nimemwona kabadilika
Au ni wajibu wake, sina sababu ya kumleta kwangu.
eh?
Acheleweshaji akana ni mke wangu.
Au umempiga kigitaa? Maana kuna kibendi kigitaa, alafu kuna nani gitaa la solo.
Ndio huo ndio wajibu wake. Ndio sababu ya kumuoa.
Nakusikiliza.
Sasa shida sio hiyo. Shida ni kwamba mke wangu hajaribu kunishauri kuhusu swala la ulinzi.
Ulinzi shirikishi
Sio shirikishi. Pale nyumbani kama unavyojua tupo busy sana shughuli zetu.
sana, nakujua.
Sawa eh?
Nakujua sana.
Sasa katika moja na mbili, katika tulivyokuwa tunawaza tufanye nini, mke wangu akanishauri jambo moja kwamba mume wangu, sisi ni watu ambao tupo busy sana.
Muko busy, alafu muko sasa hivi ndugu yangu Kiamba, Mungu amekubariki sasa hivi kidogo umatemate mwingi, umatemate yaani inamaanisha pesa.
Ehe. Umate. Nikajua mate hayo ya kutoka.
Umatemate yani ni pesa. Mungu kakujalia sasa hivi pesa unazo
Aha. Sasa baada ya kuona hilo, nikasema ngoja nitafute dalali. Maana wewe jamaa umejiwekeza kuwa dalali wa kimataifa.
sana.
Eh?
Yani,
Kila kitu wewe. Dalali wa vyumba wewe ndugu yangu, dalali wa mabinti wa kazi wa ndani ni wewe.
ndio ndio
Dalali sasa hivi wa walinzi tena ni wewe.
ndio mwenyewe. Uko unasemaje sasa?
Lengo nitafutie mlinzi. Sababu ndugu yangu kwenye udalali umekamilika.
Sasa ndio ulikuwa unachelewa.
Umeelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo jambo ni la kuzingatia.
Mlinzi. Nataka mlinzi.
Wa kukulinda wewe.
Nyumbani kwangu.
Ni maeneo ya nyumbani kwako.
Ehe.
Mazingira ya pale.
Pale nyumbani.
Ya
Lakini pia vya muhimu pale nyumbani kwangu ni kwamba awe ni mtu ambaye anajua misingi kwanza ya kazi.
Ndio.
Alafu pili ajue namna, ajue kutoka kwetu.
Kutoka kwenu na kuingia kwenu na kuingizwa kwenu.
Ehe. Ajue kurudi kwetu. Kuingiza kwetu?
Na kuwaingiza kwenu.
Haya, sawa. Kingine. Na pale nyumbani mwisho kwetu, kutoka kwetu sisi ni saa 12.
Saa 12.
Hatunaga lugha nyingine pale.
Shughuli zenu zinaisha mwisho saa ngapi? Saa 10.
Yaani kila kitu kipo kitakuwa kipo nyumbani. Kwa sisi hapo hatuna namna nyingine.
Nishakumanya.
Kwa azingatie hivyo.
Nishakumanya Yesu wangu namba Yesu wangu namba.
Umeelewa? Awe mwaminifu.
Ndio.
Mimi sisi tunakuamini.
Sana.
Sawa ndugu yangu?
Basi hilo limeisha.
Haya, sawa.
Sasa hilo swala la kwangu mimi limeisha.
Ehe.
Na mimi unanijua kabisa mimi dalali ni dalali wa viwanja, nyumba, magari na kila kitu.
Ehe. Ehe. Sawa, mlinzi mwenyewe nampata hii leo au?
Nakwambiaje? Time is telling. Yaani muda unaongea. Sasa hivi hapa nakuletea mlinzi.
Sasa hivi.
Nakuletea mlinzi mwenyewe utafurahi na roho yako.
Sawa. Mimi nimetoka kwenye mihangaiko huko. Sasa hivi naelekea nyumbani.
Kwa hiyo wewe unataka mlinzi awe anakulinda wewe, anakaa hivi, si ndio?
Vipi yani?
Awe anakaa nyuma yako hivi.
Sio hivyo.
Sio yule wa nyuma yako yule.
Sio hivyo.
Nijua wa nyuma yako.
Sio hivyo. Wa kukaa nyumbani.
Kukaa nyumbani, nijua nyuma yako.
Nyumbani.
Nyuma yako wewe na mkeo.
Nyumbani. Sasa basi sikia, usikawie basi. Mimi naenda nyumbani.
Haina shida.
Sawa. Haya poa.
Wabongo bwana, wakishaanza kupataga visenti tu wanataka security guarding, mabouncer, mabodyguard. Watu tunalindwa na Mungu, watu tunalindwa na Yesu. My blood is Jesus. Yesu ndo ananilinda kwanza. Unamwamini mtu? Mwamini Mungu. Mungu ni kwanza. Lakini mwenyewe nataka pesa. Ngoja nikamchukue pale security guarding, nimpeleke nikapate mane. Umatemate, umatemate ndo unanoga. Hapa mjini usipokuwa na umatemate unaonekana kama kigaragusi. Nigeria.
Kiwewe, my brother.
How are you, my madam?
Hey, that's I thank God I'm doing good. Come on, don't call me madam. Oh.
Madam.
Yeah, you know, I was coming there to buy something. Huh?
In the supermarket.
Come and buy a vegetable for my beautiful one here.
Yeah, of course.
Delicious food, vegetable. Huh?
Your wife.
My wife.
Yeah, of course.
You know her well, well.
I know you.
You know me well, well.
Kashaanza jamani, kazi ninayo leo. Okay. But mzuri nimekuona.
Yeah.
You know me in Swahili language.
I know you edit. You talk to me, understand some my points.
Okay. Sasa cha msingi wewe utakuwa unanielewa kwa Kiswahili, wewe mwenyewe kwa Kiingereza unatafsiri.
Don't worry.
Yeah, of course my friend.
Yes.
Leo nimekutana na Kiamba, kuna jamaa yangu mmoja hivi. You are boss me, boss and me.
Ah, the boss. The boss.
Yeah, of course, yeah.
Come on. I know that you bring a deal.
Okay.
Is that deal?
Yeah, bosi wangu nikwambie, hand big money.
It's a millionaire.
Billionaire and Richmond.
Hey!
Yaani ana pesa bosi wangu, anahitaji security guard ya kumlinda. Yaani my boss is in front, security is back. Kumlinda.
Okay, you need somebody guiding it.
Guiding your boss and your wife and your wife, my boss.
The boss. My brother, I'm ready. Are you serious?
Yeah, of course.
That Dorcas is a queen, yo, a queen, yo.
Is a queen, yo, Dorcas is a
Dorcas is a queen, yo. Oh, gwengwere. Come on, come to the point.
queen. Sasa you and me, I kukusombas, kukupeleka kwa my boss.
Me and you. Yes. Introduce me to the boss.
Yeah, boss you are.
Chineke. A dirdan. If I say that a dirdan, that's a little bit.
Yes, wangu na Maria. She is a queen, yo.
Dorcas is a queen, yo, a queen, yo. Dorcas is a queen, yo, is a queen, yo.
Dorcas is a queen, yo. Is a queen, yo.
Oh, gwengwere.
Is a queen.
Hey, come on, stop now. Stop now. Come on, Kiwe, it's too much. Stop now. You enjoying it? Hey.
No, now after time, I call you to meet you and me.
Yeah. You and me to meet you together.
We go to my boss.
Me and you together to the boss.
Your job.
Are you serious?
Yeah, yeah,
My job, oh? Ah, okay, later. Eh? So you call me later.
yeah. I call you after time.
You call me.
Mguu kwa mguu.
You and me working together.
Together.
Go to the bar place.
First.
Hey, Chineke. Chineke ndebe. Menye bi mo ba bi lepe mekweku.
Warfare. Hey, brother.
Okay, go.
I'm going to my place.
Go, go, go. Ale, ale, ale.
Are, are, are. Go, go, go. Now we change. You say, Ekwueme, Ekwueme, you are my living God.
Ale, ale. Nigeria ni soka. Ekwe. Living God.
Don't worry.
Hata kama umenitukana mwenyewe.
Later.
Huyu amenitukana mwanzo mwisho hapo, unajua Mnigeria. Hii sielewi. Hii naona tu kama ananitukana tukana. Lakini kaelewa, nampeleka Mnigeria anapata kazi. Wa Nigeria wote wapate kazi. Yesu wangu na Maria. I can't believe my nose. Jesus is Christ. Nilikuwa nakwenda wapi? Huku. Ah, ni huku.
Brother, eh?
Yeah.
This is scatter together, eh?
This is the squatter area.
Scatter area.
Yes, squatter area. Public in Tanzania, houses kubana zimebanabana nyumba zao.
It is. The house has scattered here, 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 here.
House and house and the water, house bomba.
So where the place now? We working too much. We didn't reach where the boss now.
Yes.
Eh?
Yeah.
We still working.
Hey, habari?
Huh?
Ujambo?
Yeah, I'm tired.
Yeah, children.
Children are here, here.
Children, I know affairs.
You know, I'm really tired, you know.
I know affairs. Yeah.
Huh?
Eh?
You know, I'm a little bit tired, you know.
Sir, I tired.
You is it far?
Tired. Okay, close, close. Close, close.
We are crossing too much.
So much.
You know, we are walking too fast. Huh?
Come, come, come.
So this is the place.
Yeah, of course.
Ah, okay, don't worry. I see the environment.
My boss, my boss.
The boss is here.
Yeah. My boss is here.
I'll be guiding this compound. Eh?
Yeah. Any area, security.
Knock the door, knock the door.
Jambo.
Yeah.
Karibuni. Tayari mambo.
Karibuni.
Ah, tayari.
Wema.
Chap kwa haraka.
Eh?
Chap kwa haraka.
Wema.
Mlango wako unasimama unafunguka juu.
Salama.
Salama kwema.
Wema.
Bwana ile kazi
Karibuni.
Yes.
Upo.
introduce my boss.
Your boss.
Yeah, my boss and the house is the property and the squatter area.
Ah, okay. You mean the owner?
Yeah.
Hey, Chineke. Yeah, yes. My brother, that's great.
Oya.
Na?
Mwingereza umeniletea?
Ah, no. Huyu Mnigeria.
Aha.
Huyu Mnigeria ni mlinzi security guard.
Eh.
Kule Abuja, Nigeria alikuwa analinda.
Eh. Aha.
Na amepata vyeo vingi. Umeona hili vazi? Hili ndio la ulinzi.
Kwa hili la cheo.
La cheo hiki cheo.
Promotion. You know promotion. They promote me in my security guard guiding. Yeah. I be guiding in America. Yeah, I been guiding in Iraq.
Yeah. Yeah.
I'm the one who catch Osama bin Laden.
Yeah.
Huh? Muammar Gaddafi. I'm the one who catch it. You know, I'm.
Huyu.
Huyu huyu.
Yes, me, Oga, yeah.
Huyo ndo alienda kule chini kumkuta Osama bin Laden.
Yes, me.
Huyu.
Osama bin Laden. I'm the one that was crowing, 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 crowing.
Akaanza kunyata, kunyata, kunyata.
And I call Osama, come. And he come there.
Akamwambia Osama njoo, akamkamata.
Eh.
And I catch him.
Akamkamata.
Na wewe ndio uliyemkamata Osama?
Yes, please.
Ndio yeye.
Tell him I'm the one who catch him.
Yeye. Yaani mlinzi ambaye wewe mwenyewe utaenjoy. Kwanza huyu wakija majambazi wa kizungu, huyu anaongea naye Kiingereza in English.
Eh. Ah, bwana wewe.
Yes, in English. Yes, I speak English very, very, very.
Yeah.
Masiara.
Very, very.
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo hapo umepata.
Na lugha nyingi kwa hapa Tanzania Kiswahili.
Na hapa Tanzania anaongea lugha kama tatu nne.
Eh.
Anajua Kinyakyusa huyu, anajua Kichaga.
Ah, bwana.
Msalimie Kinyakyusa.
Utwarino.
Shununu.
Umeona?
Eh?
I know it very well. You know me, I'm very intelligent.
Umeona kweli kaongea?
Mwambie tena, mwambie.
Utwarino?
Shununu.
She.
You see me, I know this country very well.
Sasa angalia
Eh.
Huh?
mimi si Mchaga na namsalimia Kichaga.
Eh. Eh.
Shimboni shafo.
Shimboni.
Eh.
Umeona?
I know this very well.
Huyu Nigeria kweli huyu?
Very simple.
Huyu Nigeria.
Eh. Basi karibu.
Yeah.
Sasa mke wako yuko wapi ili naye nimkabidhi mbele yake?
Aha, mke wangu.
Yeah. Sasa mimi mwendo nimeumaliza.
Ndio.
Nimewaletea mlinzi huyu hapa Nigeria.
Huyu hapa.
Hey, yes, madam.
Yaani huyu anaongea lakini anaongea Kiingereza.
Madam, let me greet you, madam.
Anakusalimia, anakuambia mzima.
Good day, madam. My name is Ogage Zakanyana Kwaza Waza Kwa Kikwara Kwaza brother from Lagos.
Kazi mnayo.
I come here guiding you.
Kazi mnayo.
I be guiding you this compound.
Lakini sasa hapa sisi tutakuwaje nayo kwa sababu sisi hatujui Kiingereza.
Ah, hamna shida, mimi si nipo muda wote tu unanipigia simu na tafsiri in translate in Nigeria in Swahili.
Eh.
Hey, don't worry, the translator is here. Don't worry, it's simple.
Yeah, niko hapa. Na huyu anaongea lugha kama tulivyosema.
Hapo sawa. Lakini
Zaidi ya tatu nne.
ile mazingira nilivyokuelekeza umemwambia?
Nimemwambia kila kitu.
Eh.
Nimemwambia kwamba atalinda mali za nje zote na atalinda vitu vyote vya ndani na nyinyi atawalinda nyuma yenu, atakaa nyuma yenu.
Eh.
Atawalinda nyuma.
Eh.
Nimemwambia security guard.
Yes.
Madam boss and
Boss.
Mimi madam tena.
madam boss.
Madam.
You are security guard, you are boss and your wife, you are front.
Yeah. Front.
You and back.
Me back.
You back.
Are you serious?
Yeah.
Chineke nebe.
Chineke.
I'll be guiding very well.
Umeona?
Madam in front, Toga. Don't touch madam. Hey, come on, madam, pass now. Me, I'll be at the back like this walking.
Umeona? Umeona?
Okay.
Atakulinda hadi sokoni.
Hey, come on, madam. Don't touch madam. Leave, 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 madam alone. Come on. Me, I'll be walking like this at the back. You know, I'm very good.
Sasa mimi nawaacheni chombo hiko. Kwa hiyo kishaanza kazi hapo, nyinyi kumpa majukumu tu.
Sawa.
Sawa.
Hey, Nigeria, me I'm going my home.
Yeah, you're leaving.
Yeah, I'm leaving my home.
Okay.
You and stay there.
I'll be guiding them.
Yeah, every time she is here.
So I'm starting job now. Hey, are you serious?
Yeah, of course. Yeah.
My people in Nigeria, now I got the job. I'm talking to my people there.
Yeah.
People in Nigeria, now I get a job. I'm a security guard.
Umeona?
Visit Tanzania, you be living very good life.
Anawaambiaje wa Nigeria wote kule waje Tanzania watapata kazi, zipo nyingi.
Huh?
Anawaalika waje hapa sasa wa Nigeria wote waje hapa.
Ah. Hata ndugu yangu anatafuta mlinzi mwingine. Kwa akifika ndugu yako aje.
Haya bwana shemeji.
They be coming here.
Haya bwana.
My
Hapa.
Haya Nigeria.
brother get. Hey, okay, later. Now go inside.
Listen peace.
Go inside.
Listen peace.
Sasa haya mazingira kama tulivyokuwa tunakwambia.
Yeah. Okay, don't worry.
Mwisho
I'll be guiding all this compound, huh? Okay. You
mwisho kutoka ndani kwenda nje. Go there, there, there of course.
Don't worry, there. You know me, I'm a professional.
Hakuna mtu saa 12 no kutoka mtu.
So no, okay. Don't worry.
Sawa.
Don't worry, I'll be guiding. So with do you have a I mean, do you have water? Huh? You know me, I was working thirsty. I need water to drink. No, a juice to drink a little bit. So go inside and make something, madam. Go inside.
Kasemaje?
You go inside, go inside.
Ah, Saidi.
Hey, go inside. Yeah, inside.
Aha.
Don't worry.
Sawa.
I want starting my job.
Sawa.
I don't want to lose this job. If I go lose this job, huh, I go marry a beautiful woman.
Sawa.
Through this job, I go marry a so through this job, I'll marry. Close the door. Don't worry. Nobody in. Nobody. I said nobody. Nobody open it. If you want to open it, please go. Oga, oga, open it. I will open. Nobody inside the gate. When I say gate close, the gate to close automatically. Using Nigeria power. Eh? Nonsense. Ah, this place is good. You know, Kiwewe, where are you? The place where God bless you so much. Bring me the job. That's why I have this friend in Tanzania. Only Kiwewe. I don't want any friend now. Eh? Enjoying this place. Singing, the is a queen, you, a queen, you.
Mimi bwana huyu mlinzi wako amenichosha.
Mlinzi wako, mlinzi wangu au mlinzi wetu?
Yaani ule mlinzi wako kiukweli amenichosha.
Huyu ni mlinzi huyu.
Wewe mlinzi huyu.
Ehe.
Yaani huyu mlinzi sasa hivi imefikia kipindi anataka kutoka mpaka huko nje ya geti.
Sasa nje ya geti anafanya nini huko?
Yaani kule isipite hata pikipiki, ikipita tu. Yaani anataka kuitarget ile pikipiki pale.
Sasa huko nje ya geti anafanya nini na hao bodaboda sasa? Kaletwa hapa ili afanye kazi ya kuzuia pikipiki au kwa ajili ya kulinda watu wanaoingia na kutoka na usalama hapa nyumbani?
Sasa yote 9 10 juzi alikuja rafiki yangu. Rafiki yangu Nana, si unamjua? Basi mziki ulikuwa hapo. Nana anataka kuingia ndani, mlinzi wako anamwambia toka nje.
Hapa hapa tena.
Nilikuwa sebleni mpaka nimetoka nje. Na yani ninapofika hapa, shoga yangu jasho lishakuwa linamtoka.
Ah, yaani huyu mlinzi huyu.
Yaani mpaka ananiuliza kwani lazia huyu nani ulomleta? Eh? Basi kama ulikuwa unataka mlinzi basi ungefuga mbwa.
Kweli tulichokuwa tunakitaka tumekipata.
Umenielewa eh? Tena kaniambia kabisa shoga yangu basi ungefuga mbwa tungejua. Maana angekuwa anatuangaisha tu na mkia wake. Lakini huyu ulomleta ataeleweke kama huyu mtu mganga kienyeji, kama mtu aloza watu, wala ataeleweke. Nikamwambia basi angekuwa mganga kienyeji angekuwa anatutibia humu ndani kila kukicha. Yaani nimemchoka, unajua huyu mlinzi wako nimemchoka. Hamu ile ya kutaka kuwa na mlinzi imeniisha. Yaani kama vipi mume wangu, naomba tu ufanye vyovyote unavyoweza wewe.
Lakini mlinzi mtata, huyo mlinzi mtata sana.
Huyu bwana mimi hapana. Sikia wapi?
Sasa kwa njia hii yaani huyu tutadumu naye kweli huyo mlinzi? Kwa njia hii anachokifanya.
Mimi ndo ninakwambia.
Lakini umesikia? Siku moja hata mimi nilivyokuwa natoka naenda kazini. Umesikia? Nasikia tu 10 minutes, 10 minutes.
Umeona?
Kaka zangu 10 minutes na Kiingereza chake cha ajabu ajabu kile.
Umeona eh?
Sasa yaani mimi namwambia naenda nyumbani, naenda kazini nasikia tu 10 minutes, 10 minutes.
Umeona vurugu zake?
Sasa mimi si bosi wake. Tena mimi sina maana si dakika 10. Haya nini sasa?
Sasa hivi imefikia kipindi mpaka huyu dada wetu wa kazi anataka kuondoka, hataki tena kuishi.
Huyu dada tuliyekaa naye miaka yote hii.
Aya. Yaani huyu mlinzi ni kizaazaa, mimi sijawahi kuona. Kama ndio wenzetu walinzi wenyewe wanalindiwa kama wanavyotulindia huyu sisi. Ah, wakae tu na walinzi. Mimi nimeshindwa. Hizo za nguzo za umeme ulizoziweka humo zinatutosha. Mimi tena hapana.
Sasa umesikia mke wangu? Haina shida. Hebu ngoja kwa tufanyaje? Nitajua jinsi ya kufanya. Yeye ndiye atafuta dawa yake. Na dawa yake tunajua sisi. Kula kwake tunajua sisi, mshahara wake tunajua sisi. Hatusumbue. Sawa?
Mimi nakwambia usipofanya ninachokwambia, tutagawana majumba ya serikali. Maana najua yule ananichefua. Yaani hakuna siku ambayo alinichefua kama siku alokuja nana mwana. Yaani alinichefua kupitiliza. Na sasa hivi sasa nataka kuanza kunichefua anapomuingilia, yaani anaingilia majukumu ya msichana wangu wa kazi.
Kafanya tena kwa mshahara, kafanya tena.
Yaani nakwambia kila analolifanya, yaani kila akitaka kutoka nje, hata kama akitaka kuosha vyombo, chochote anachotaka, yaani kitendo cha kutoka katika ule mlango tu.
Kosa. Sikia mke wangu. Mimi ngoja nipumzike, nishachoka.
Haya.
Ila sasa dawa yake inachemka.
No. Yaani huyu bwana tena sio mlinzi bali ni mtoa roho za watu. Maana watu hatulali mchana, tulali usiku. Ah, hapana kwa kweli, imenichosha.
Wako ndani kaniambia una shida na mimi. Una shida gani na mimi?
Baba, mimi nilikuwa naomba kuacha kazi.
Kuacha kazi? Kwa nini yani? Kuacha kazi?
Mimi nimechoshwa na vitu vya humu ndani.
Vitu gani vya humu ndani ambavyo wewe vinakuchosha? Tuna muda mwingi sana hapa ndani. Umekaa muda mwingi hapa nyumbani. Sasa hivi ishasahaulika kwamba wewe ni mfanyakazi hapa ndani. Tunachokijua kuwa wewe ni mtoto hapa nyumbani. Kitu gani kigeni ambacho kimekuchosha wewe hapa nyumbani? Kiasi kwamba hutaki kuondoka.
Hapana, sio hivyo.
Ila
Tatizo ni huyu mlinzi.
sasa mlinzi na wewe vinaingilianaje?
Yaani ananifuatilia sana, yaani hadi kazi zangu mwenyewe, yaani utakuta muda mwingine mimi naenda kuoga, ananifuata bafuni.
Yaani anakufuata bafuni? Sasa ina maana mlinzi analinda mpaka bafuni?
Maki hapa juzi kati mama kanituma gengeni, kanizuia nisiende, yaani.
Wewe ameambia alinde huku nje. Yeye kwa kitendo cha kuingia huko ndani kuna shida gani? Hapana. Huyo mlinzi kanichosha. Yaani kanichosha, kanichosha, kanichosha. Haya mambo ataisha lini haya?
Boss, I think boss you're busy. Everything is good.
Mlinzi mwenyewe anazurura, sio anakula miguu ya kuku huyu huko nje.
Boss, sorry for interruption. I want to talk to you. Huh? Can we talk, you and me? Are you okay?
Go go you sit there there.
Huh? Don't worry, I'll sit here.
Muone kwanza. Sikia mwanangu. Dawa yake unaitafuta. Huyu dawa yake naitafuta. Ngoja nitajua cha kufanya naye. Tulia tu. Yaani wewe kuwa mpole tu. Nitajua cha kufanya. Kuwa na amani.
Haya, sawa.
Haya. Ehe. You
Yeah, yes, boss. This is it. You know this compound is good, huh? I see you sitting here busy with a house girl. Sorry for interruption. Boss, I come here for you know, for some reason. Since I come I work at this place now, I don't go there. Even a single day for me go enjoy to my family. So I want to, yes, me I want to go enjoy to my family.
kuenjoy. Kuenjoy.
You know, my wife, she missed me so much. Huh? She called me, Oga, I miss you. Oga, you don't want to come. I say, okay, I will talk to my boss. I will go spend. Huh?
Unasema kuenjoy.
Yeah, I won't go enjoy me. I want to enjoy it to my family. They miss me so much. Yeah?
Kuenjoy lini sasa? Kuenjoy leo.
Me, today I go. I will go today and I come today. Huh? Because there is no security here.
Yaani leo hii unaenda kuenjoy.
It's today I want to go enjoy.
Nenda baba, nenda.
Today.
We wapi? Wapi? We wapi?
Where I'm in to my house, my family.
Yeah.
Huh? They miss me so much. Oga, you know you miss you. Oga, we miss you. I say, okay, don't worry. I'll tell my boss, please, boss, I want your money for transport. I'll go.
Yaani wewe you go this They enjoy you.
Yeah, me go, yes. Yes, see, boss, you know it. Yeah, boss, now you understand. Now you become my friend.
Ah.
Now no shouting. Yes, I want to go enjoy.
We nenda.
Migo.
Nenda, nenda baba.
Money, money, money.
Nenda baba.
Money for transport, money.
Transport.
Money, money, yeah. Transport. I won't sit in the car. The driver go driving in the car. And then me I go, Oga, money, Oga, money.
Ah.
Me, I don't have money.
Yaani nauli. Nauli baba.
Money, yes, money. Eh?
Kwa hiyo unakuja lini?
So if you give me this money, I will go and I'll come back later today. I'll go and I'll come.
Today is not leo. Sio leo, kesho. Yani go you this year kesho.
Listen me. Not come kesho. Today, today. I'll go, I'll come again.
Ah, come kesho, come kesho.
I come on.
Come to kesho.
Boss, you don't say that come kesho.
Ah ah.
I'm coming today because no security. If I go sleep there, huh?
Ah, hamna shida. Kwa hiyo kesho moni kesho.
This not money kesho, no. Today, today, I'm coming here.
Ah ah. Moni kesho.
Listen me, boss. No security here. Now you don't.
Haina shida baba, sikiliza.
I'll come later. Huh?
Kesho, moni kesho.
Not money kesho. Today, today, boss. I'll come later. Huh? Make a security. You can't be alone here. You know me, security. Huh? Tell madam, don't go out.
Sikia ukaka kaa hata wiki hivi.
And make sure, please, don't go out until I come back.
Wiki moni kesho kutwa.
No money. Make sure don't go out, okay? Don't go. Tell madam to stay inside. And tell the house girl, I don't want any movement. Huh? Be careful.
Mungu.
Do you hear me? Do you hear me? Be careful. I'm leaving.
Ah.
Huh?
Haya, sasa ukisikia hela inamtesa.
Boss, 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 come and cross the gate. Come and cross the gate.
Haya.
Come now.
Eh?
Come and cross. Come and cross the gate.
Ah.
Hey, I don't get to be open.
Kufunga.
Yeah, cross here, cross here.
Ah. Na usije. Bora ukae huko huko. Eh. Ah, hapana, shachoka hii. Mlinzi gani? Hizi nguo zimekauka. Mbona hujanua mpaka sasa hivi?
Nilikuwa nasubiri zikauke vizuri, zilikuwa bado hazijakauka vizuri.
Hebu zitoe bwana, mazingira hapa nje haya yako sawa. Na mama yako yuko wapi?
Haya, sawa. Mama yuko ndani.
Naomba muite mara moja.
Ma?
Huyu jamaa sio wapi naye. Eh, vipi?
Oh.
Hivi Mnigeria vipi? Karudi?
Tena labda ulivyomkumbuka wa Nigeria.
Eh.
Maana unajua leo ana siku ya tatu hajarudi.
Eh?
Unajua mimi hata sijajua hata jinsi alivyoondoka ondoka. Nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa unamekaa naye wewe pale. Hata si mtu kwa mnakiongea, sijakijua. Ji mpaka leo.
Aliniaga siku ile kwamba anaenda kwao anakaa, yaani anarudi kesho yake. Nilimpa kweli shilingi 2000 pale. Akasema si anaenda kwao akasalimia familia kidogo. Lakini ananiambia kesho yake anarudi. Sasa ndo nashangaa.
Sasa we bwana ufanye mpango kwenda kumtafuta. Maana yule unajua kiumbe na yeye. Alafu ukumbuke kwamba yule naye kazaliwa na wazazi wake. Leo hapa hayupo, atakuja kuonekana Mwarabu yule.
La.
Si mweusi yule. Ndugu zake atakuja kumuona Mwarabu.
Sasa nikamtafute. Lakini
Yaani unatakiwa utoke uende ukamtafuta. Yaani hapa mawili, ukamtafuta wewe mwenyewe au uende kwa ule dalali.
kwanza hivi yule ana passport kweli ya kuishi hapa nchini?
Alafu kelele kelele zile sasa hivi unajua muda mwingine tunazimisi. Unajua kuna mambo mengine mtu anaweza kaona yamisi.
Ulikuwa unaona kero muda sio mrefu. Kwa sasa hivi tena umetumemiss.
Sasa unajua yule binadamu ana mapungufu yake na ana mema yake vile vile. Unajua hana ubaya moja kwa moja. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu tutakuwa tunavimisi. Kelele humu ndani sasa zimekuwa jii. Naona hata majirani wanashangaa. Fanya mpango wewe ndo kamtafute kijana wa watu.
Sio mbaya. Hebu ngoja nifuate niende nikamuulize yule dalali.
Unatakiwa uende kwa dalali ndio ndo kamuulize.
Yeah, hiyo.
Maana yule akili hana yule Mnigeria wako. Anaweza kaenda kwa dalali kakaa kimya hata habari hana. Sasa nenda kamuulize.
Anikabidhi mimi sawa, lakini akikamatwa dalali anahusika. Hebu ngoja nimtafute niende kwanza nikamwone huyo dalali.
Nenda kamwangalie, nenda kwa dalali kamuulizie.
Sasa hivi ndo naenda huko. Ngoja niende kamwangalie.
Wewe nenda kamuulizie. Yaani unajua muda mwingine tunamiss naye Mnigeria yule kelele zake hapo. Yaani tutasikia raha. Leo Mnigeria hayupo, maskini ya Mungu, leo tunapata shida. Mungu naye fundi. Sijawahi kuona. Maana Nigeria arudi.
Ndio nini kuniasi hivyo? Hivi mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Wewe unaona mlonifanyia siku ile pale kwani mazuri? Mie nirudi tena kule. Au ulifikiri nimesahau?
We nana we. Unataka kuniambia yule Mnigeria ana nguvu kuliko udugu wetu mimi na wewe? Ina maana Mnigeria atukosesha udugu wangu mimi na wewe? Sio kweli. Yaani hapa nana umenikosea, sio kweli.
Kuzalilishwa kule nilipozalilishwa na sijui ile balaa mmeliokota wapi. Yaani Darazia wewe umefeli. Yaani wewe ungesema kama unataka mlinzi wa pale getini. Mume wangu mimi professional. Dalali anajulikana Dar es Salaam nzima, akikutafutia kazi, kazi kweli Darazia utoboe. Nini kile mlichokiweka pale?
Yaani yule mwenzako pale alipo ajui huyu mama mzazi, huyu baba mzazi, huyu mkwe, huyu nani. Yeye atakayekuja pale baba atakuwa kama mbogo. Unamjua mbogo anavyokuwa mkali? Ndio ule bwana. Upo shoga yangu. Kwa hiyo udugu wetu mimi na wewe, yule Mnigeria akaweza katugombanisha. Hivi ninavyokuambia ana siku 3 sasa hivi haipo nyumbani.
Eh? Akaenda wapi?
Eh?
Afadhali.
Sijui hata alipoenda shoga yangu.
Yaani afadhali.
Hivi hapa ninapokuambia natamani hata kama asirudi. Ila mume wangu nimemwambia aende akamtafute.
Asa kamtafute wa nini na wewe?
Lakini kumwambia yako nimemwambia kinafiki, sio kama kimetoka ndani ya roho kwa ushenzi anaofanya yule Mnigeria. Hey, nimemshiba. Sina cha kukwambia ndugu yangu. Hivi natamani kama asionekane.
Unaona sasa Darazia, kumbe wewe ulifurahia kabisa kilichotokea siku ile.
Hivi shoga yangu nilikuwa nakuja kwako kuja kukuomba msamaha au nije kukutaka radhi shoga yangu. Mimi na wewe udugu wetu umeanzia mbali. Kwa hiyo aweza katokea mtu kama yule akaja kutugombanisha sisi. Umenielewa eh? Kwa vile nimekuona hapa ndugu yangu na tushaongea na hisi atakuwa ameshafanya nini? Yameshaisha. Hapa tu ufanye turudi nyumbani kwetu. Tutoke hapa mimi na wewe mpaka nyumbani kwangu.
Lakini mngeenda kumwangalia saa nyingine limekufa huko sijui hospitali, sijui limekufa kwenye mimaji.
Ndio hivyo. Basi ndio hivyo shoga yangu.
Kwa hiyo unahuzunika. Asi unahuzunika?
Mimi sina hata muda kumtafuta yeye. Yaani mimi niache kazi zangu nimtafute yeye? Sio kweli. Sio kweli ndugu yangu. Haya twende.
Sema sasa nilikuwa naenda huko. Ila kwa kuwa nimeonana na wewe, maana kuna mtu anaenda kumpatilia hela mchezo shoga yangu, kala majina matatu mpaka leo hajatoa hata jina moja. Kila ukienda wao mume wangu sijui nini. Sasa ndo nilikuwa namfuata.
Shoga yangu hapo kwenye maokoto wewe nenda. Maana kuna watu siku hizo wanatafutia mwanzo tu mwisho wanamaliza wao wenyewe. Shoga yangu nenda kamdai lako.
Na ndo naenda hivyo.
Yeah.
We acha.
Basi nenda, ukisharudi huko sasa upitie nyumbani, chakula cha mchana uje kula pale. Nakusubiria ndugu yangu kwa vumba na udi. Kwa sababu ulokuja nalo siku ile hujaniambia.
Haya.
Najua bado lipo.
Wewe naye.
Najua bado lipo halijafa. Jipya neno bichi. Hey, tena liko lele lele winja winja.
Mimi nikajua umesahau.
Ah, subutu unisaumie. Wapo wakusahau lakini sio mie. Basi ndio hivyo ndugu yangu.
Haya. Haya.
Dali vipi tena?
Nimechoka.
Ndio umetoka kulala?
Jana kuna maeneo nilikuwepo huko. Hapa nasikia usingizi, sijalala usingizi. Ehe.
Eh bwana, sasa nilichojia
Nipe taarifa.
huko. Eh bwana, ni kwamba kuhusu huyu nani, huyu Mnigeria.
Mnigeria? Nini tena?
Ana siku ya tatu.
Juzi ulikuja, jana siyo juzi, ulikuja kunishtakia mashtaka yake. Kwamba Mnigeria oh, mara hivi, mara hivi.
Sasa hii.
Leo tena umekuja kuleta matatizo mengine. Yapi?
Ana siku ya tatu leo haonekani pale nyumbani.
Hakulala.
Hajarudi maka aliaga alisema anaenda kuenjoy.
Kuenjoy.
Umeelewa?
Bora kuenjoy. Kwa. Maisha zuri, kwa. Bora ni enjoy. Si ndio?
Na yenyewe pia ni kazi yako pia.
Ni kazi yangu bora kuenjoy.
Okay. Sasa
Mimi ni multipurpose.
kokota na fiti yani.
Any job you can do it now me. Any job.
Sawa, sasa una taarifa yote kuhusu yeye?
Yeah.
Mazingira yake.
Tena leo amekuwa umuhimu. Manake siku zote unasema something wrong and be better than money.
Yaani tayari kuna umuhimu na ndio maana nimekuja kukuulizia hapo kwamba huyu mtu yupo hapa kwako.
Leo nimeshaelewa, ndio maana hata chizi kichaa kwenye familia na umuhimu. Kama unataka kujua kichaa na umuhimu, Siku kichaa aondoke yule, apoteze maisha, mtalia, mtaanza kusema oh, tumemisi kupiga piga watu tumekumisi. Kwa hiyo hata chizi ana umuhimu wake, si ndio eh?
Sasa huyo mtu wewe utakuwa unajua au
Ah, mimi sijamuona. Hey, sijamuona mimi. Ningemuona kwa nini nimfiche? Si ningekwambia huyu hapa.
No.
Hey, hapa hayupo.
Sasa
Humu ndani hayupo. Humu yupo mke wangu tu. Amevaa dera, yuko open shoes, yupo kama alivyozaliwa, yupo ndani. Katulia tukalala. Basi. Hey, hayupo. Huyu itakuwa sikiliza, lakini nakwambia kitu kimoja.
itafahamika.
Mtu mzima huwa hatafutwi. Mtu mzima kama amefikisha miaka 18 na yupo tayari kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, atafutwi. Sasa swala la kumpata unatakiwa go to government,
Yaani kwamba niende polisi.
nenda police station,
Sasa mimi niende polisi, yule ana passport yule?
passport. Hata kipicha kidogo kidogo hana passport.
Ah, passport ile wanaogonga mtu anaposafiri ya kusafiria.
Ah, wanaogonga hiki kidogo tu.
Cha hicho, yani ile ya kusafiria, yani ya kusafiria, yani
Ah, kwamba kwenye kusafiria wanasafiria mapasipoti eh? Si hapa Tandika tu wanapiga picha na picha 15 kwa dakika 3 anapiga picha passport.
umeshasema picha. Ni kadi, sasa hivi zipo kadi.
Kadi. Kwani yule kadi la kliniki ana mama yake wakati anapima ujauzito?
Achana na kadi ya kliniki.
Eh.
Yaani ni passport, ni kama kikadi au cha mpiga kula hivi.
Ah. Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. You know me. Hmm?
Dali, nisikilize basi kwanza.
Mm.
Mnigeria na yupo kwako au hajarudi hata kwako?
Hayupo, ingia ndani angalia. Chumba changu iko hapo.
Huyo mtu tunampataje sasa?
Kwa hiyo kumpata swala hilo waachie serikali. Manake ukienda kutoa taarifa polisi wanakupa 24 hours. Masaa 24.
Ya kumtafuta.
Ule muda ambao mlihisi kapotea. Kama saa 8 alipotea, wao wanapokea taarifa, wanaifanyia kazi chini ya masaa 24 ndio wanaanza kumtafuta ndugu yenu. So rahisi rahisi tu. Polisi wana kazi nyingi za kufanya.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Watu wakigombana polisi, wameachana polisi, huyu kaibiwa kitanda polisi, kausha damu polisi. Polisi watakuwa na kazi gani?
Taratibu. Taratibu. Ndo kazi yao sasa.
Taratibu mwendo.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunafanya.
Wenyewe wana mipangilio yao.
Mwisho wa siku inakuwaje?
Mwisho wa siku hili swala niachie, na mimi nitazidi kupeleleza.
Nikuachie wewe.
Nikimuona bwana Mnigeria, I call you, I call you on my phone, I call you anytime, nitakupigia.
Hivyo sawa. Sawa.
Hey, anytime I call you.
Basi hamna shida. Basi hamna shida.
Don't worry my friend, you are welcome together.
Ngoja mimi niende. Haya.
Welcome. Hivi vitu vingine kuachia maafande. Mtu kapotea, afande mapolisi. Sijui ho mpenzi wako kakuchiti, kazi ya polisi. Ho mmepigana wapangaji luku ya umeme, polisi. Kuna ngazi za chini, kuna wajumbe wa nyumba 50 50 huko, mnawavuka wajumbe wote, mnaenda juu. Polisi wana kazi ya kulinda watu na mali zao, so kukurupuka tu kama chafya. Lakini nimempa vipande vyake, nimemchana.